Yes, mbele yenu hapa leo nakuletea eneo ili hapa, eneo linauzwa. Eneo lina ukubwa wa square mita 3,500. Eneo limepimwa lakini hati bado haijatoka, liko survey. Eneo kama unavyoliona limeshazungushwa fence.
Hatua ya kuwa hatua Mwana wa Adamu atasaidiwa kusulubiwa.
Lina fence ya waya lakini pia lina fence ya ukuta. Umeona eh? Eneo lipo neighborhood nzuri kabisa kama unavyoona, umeona eh?
Yule mkuu kuhani wa hekalu akimshika katika vyeo ya kuhani mkuu, wake Kayafa.
Neighborhood iko vizuri. Eneo linapatikana Kigamboni, Mji Mwema, Ungindoni. Umeona eh? Eneo lipo tambalale, liko kwenye mwinuko kama unavyojua mvua imenyesha sana, lakini kama unavyoona ardhi yake hapa ipo juu kabisa.
Katika shauri
Kwa wale wawekezaji ambao wanahitaji kujenga apartment au nyumba ya kuishi, basi hapa ndipo mahali pake. Eneo hili linauzwa bei milioni 160, lakini pia mazungumzo yapo. Ukubwa wa eneo ni square mita 3,500. Umiliki, eneo limepimwa lakini hati bado haijatoka. Kwa hiyo hapa mauziano ni serikali ya mtaa, alafu unapewa zile namba uendelee kufuatilia hati ardhi. Umeona eh? Eneo letu ni hili hapa na lipo tambalale kabisa. Na tayari limezungushwa fensi. Ndani ya eneo pia kuna maji, bomba ili hapa kama unavyoona. Eneo letu limezungushwa fensi ya waya lote kabisa, limeshazungushwa fensi na tayari limeshapandwa beacon. Eneo liko sehemu nzuri kabisa ambayo haikaliwi na maji. Umeona eh? Ukubwa wa eneo ni square mita 3,500. Mauziano ni serikali ya mtaa au kwa mwanasheria, wewe mwenyewe utavyopenda, hata ukihitaji mahakamani. Eneo hili ni la halali kabisa, sio la kiutapeli. Mwenyewe anauza kulingana na shida zake. Eneo limezungukwa na makazi ya watu, umeme upo, maji yapo. Eneo linapatikana Kigamboni, Mji Mwema, Ungindoni. Eneo lipo tambalale kama unavyoona na lipo nebaudi kabisa nzuri. Umeona eh? Nebaudi kama unavyoiona, mtaa umenyooka, mtaa kishua. Kama unavyoona hamna uswahili yani. Hao waliojenga hapa wote wanajielewa. Eneo hili lipo kilomita 1 kutoka barabara ya lami mpaka kufika hapa kwenye hii site. Kilomita 1 tu kutoka lami mpaka unafika hapa kwenye hii site. Bei ya eneo milioni 160, lakini pia mazungumzo kidogo yapo. Eneo limezungukwa na barabara tatu za mitaa. Barabara ya kwanza hii hapa kama unavyoona, hii ni barabara ya mtaa, na kule nilipotokea pia ni barabara ya mtaa. Na hapa kwenye hii fence pia hapo kwenye ile nyumba yenye bati nyeusi pia kuna barabara ya mtaa. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.